Unanielewa? Yeye ametafuta mahali kwa kujistiri kwa kina Shikanda. Mimi nataka nitumie mahari hiyo kusaidia wale ambao hawajiwezi, kwa sababu ni suna nikisaidia watu ambao hawajiwezi katika dini yetu. Wao wanafahamu wao wazee. Yeah.
Kupiga mkeo ni suna, kupiga mkeo ni suna, kulewa ni suna. Mbona unataka kunikasirisha wewe?
Sasa mzee, ukileta nimekwambia
Unaleta mambo ya suna hapa?
Mimi nimekwambia cool down kidogo kwa sababu Unaona mzee?
Kuja kusuluhisha mambo. Mbona na Nipandisha.
Ananiambia ananitajia mambo ya suna. Kulewa ni suna,
Jijitolea.
kupiga mke ni suna.
Okay, unajua usisikie mtu anapiga bibi yake ama nkosana na bibi yake ukatafuta sababu nyingi za ndani. Kuna siri zingine ambazo siwahi kuexpose hata kwa wazazi. Yeah. Siri nyingine za kitandani. Au ndo amemfanya amefura huko, lakini si mimi. Mimi nakumbuka bado sijamfanya Lauzi kufura wapi wala nini.
Sasa tusiende wapi, tusiende wapi wala wapi kijana.
So, hayo hayo ya huyo mtu wenu.
Binti yangu amesema hana haja nawe.
Sasa hayo kwanza kwangu ni mageni hayo. Mimi nikuja, yani mimi niko hapa kwa lolote tu. Yaani mzee mimi nakuta fresh tu. Mimi nimekuja kubainisha, okay, mimi nimekuja kwa mwito tu nisidarau. Lakini mbona naishi fiti tu. Yeah, mimi ninachotaka ni kile, okay, mmeniita, nimekuja kwa mwito wenu, nataka nijue kile mmeniitia ni nini. Ya hiyo tu. Sikuja hapa kuomba msamaha, sikuja hapa sikuja hapa.
Nikuweke wazi kijana, nikuweke wazi kijana. Wacha nikuweke wazi. Tulichokuitia hapa ni kwamba binti yangu hana haja na wewe tena. Penzi limefikia ukomo.
Alafu mzee, ngoje nikujuze. Mimi ngoje narudia tena mzee, huu ni mwili wa mapenzi, si mwili wa ndondi. Yaani naishi fiti na binti yote yule inakubalika kwangu. Ya.
Unasikia sauti hiyo? Unasikia sauti hiyo?
Hello guys, it's your boy Official Flex and we're back again with a new video. So we're saying Ramadan Kareem to our sisters and brothers in the Muslim community. We hope mfungo unawapeleka vizuri. We are back again. So many things happened in the midst of our story, and we got an issue with our cameras. It got some mechanical issues and we thank God zimepelekwa Nairobi ziwe diagnosed and we hope soon zitarudi. Right now we are working in partnership with Side TV, and it's a team that has been helping us while we were lacking. So leo tumepatana na, I think they are familiar faces. Kuna hapa watu watatu wenye ningependa tu wajiintroduce before we start our today's show. Sijui nitaanza kulia kushoto, nani ndio ameshafuturu? Tuanze na nani? Wewe huko sawa? Haya, sawa, jiintroduce tu.
Hello guys, Baba Neema.
Yeah.
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Yeah. Unajua watu wanakuita Baba Neema, lakini jina lako halisi hawajalijua. Yaani hawajashika hilo jina.
Yeah, mimi naitwa Dadlino.
Dadlino.
Yeah.
Sasa mimi nakuita Dudley. Unajua nimesave tu Dudley Baba Neema. Sasa watu wanakujua Dadlino, hilo ni jina la hapa hapa ama we ni mtu wa kuja huko?
Jina la kimajazi.
Kimajazi.
Yeah, wametoa ile jina Dudley.
Dudley.
Yeah, ndo kaniita Dadlino.
Dadlino.
Yeah.
So tuko na Dadlino ambaye ni babake Neema. We love so much. Leo mazee tumetafutana kwa huu muda wenye umekuwa mfupi, lakini Mungu amesaidia tumepatana leo. Karibu sana. Nadhani hawa si watu wageni sana kwako, tutazidi kujuana. Mama ama baba anza. Daddy. Haya, sawa. Jiintroduce. Majina nani? Ama
Mama Kelauzi.
Uko sawa lakini?
Niko sawa.
Baba karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Muhammad. Mimi ndio baba Kalauzi. Na kuna mama Kalauzi hapa.
Kwa upande mwingine naona kijana mimi simjui, labda pengine nitambulishwe. Ndio.
Yeah. So huyu ndio babake Neema na ndio mme wa kwanza wake Lauzi. Sasa sijui mama anamjua lakini. So karibuni sana babake Neema. Hao ndio wazazi halisi wake Lauzi, na walikuwa na jambo la kukuambia ambalo mapokezi yake yakiwa positive ama yakiwa negative yatategemea na wewe, lakini mwanzo tutawasikiza wao tuone wanasema vipi, ama una lipi la kuambia mamake Lauzi? Unajua mara ya mwisho ukikutana naye ulimwambia sijui ulimfokea, lakini sijui kama ile hasira ilishuka ama bado una hiyo hasira kwake.
Okay, mimi niko sawa, ni mzima wa afya na zaidi sana nataka kusikia kutoka kwao. Okay, yaliyopo jikoni. Ya, niko tayari kusikia kutoka kwao. Ya.
Mjukuu Neema, jambo.
Okay, Neema ni mzima, nashukuru Mungu anatenda. Masomo yanaendelea vizuri. Japokuwa Ramadhani hajafunga kwa sababu umri wake kidogo. Yeah.
Anaweza funga alafu akazima.
Lakini ameadapt maisha ya dadi sana. Ya kabisa, na anaishi fresh kabisa.
Sawa sawa. So mzee, sijui mlikuwa mnasema mnataka kuongea na kijana, na sijui mama ndio utaanza kumuongelesha ama mzee?
Mimi kimaoni yangu nafikiri angeanza mama, kwa sababu hao ndio wanajuana kutoka huko mwanzo. Ikifikia mahali fulani, kuna mahali nitaingilia mimi, lakini saa hii nawasikiza watu wawili kwanza.
So mami, sijui niko mbali ama niko hapa hivi, utafika tu, sauti kama itanifikia itakuwa sawa.
Mara ya mwisho tukiachana na mkwe wangu babake Neema, tuliachana yani mahali pengine ya kukosana vibaya sana. Na singekuwa natarajia kwamba tukosane vile na mkwe wangu. Lakini ni kitu kilitokea, ikabidi tukosane. Lakini sasa pia nashukuru vile nilivyomuona leo. Sura yake ya tabasamu.
Ni sura ambayo inaweza pokea taarifa yoyote. Mzee, uwanja ni wako sasa kwake. Songa karibu bosi wangu, kamera yetu ni moja hapo.
Kijana, mimi kwanza jina lako sijalipata vizuri, labda unieleze vizuri nilielewe vizuri.
Okay, mimi kwa majina naitwa Dadlino. Mimi ndo baba Neema.
Dadlino.
Yeah.
Kutoka sehemu gani?
Okay, natoka katika sehemu hii ya Kilifi. Yeah.
Okay, mimi natoka Likoni. Dadlin, ulivyo oa huu bibi yako ambao unamuita ni mkeo, Mama Neema, ulienda kwa posa ama mlibebana tu barabarani?
Okay, hilo mzee nataka nilijibu, sitalijibu moja kwa moja, lakini nataka niliweke hivyo. Nilikutana na Lauzi, Lauzi nikampenda, ni msichana mrembo sana. Lakini katika hali hiyo nilituma wazazi wakaenda kwa mzazi wake wa kike na wajomba zake, wakaenda fuata utaratibu wote unaofaa. Ndio sasa hata ikafikia mahali kwamba ni muoe Lauzi.
Swala langu lingine, ulivyowatuma wazazi walivyofika pale, walivyorudi, walikueleza nini kuhusu babake Lauzi? Waliambia walimkuta pale, alisafiri, alikufa ama alikwambia vipi?
Okay, majibu waliotoa wazazi wangu si kwamba hata dhahiri kwamba alikuwa tunazungumzia mambo ya kifo wala nini. Interest ya wazazi wangu walikuwa ni kwenda kuposa msichana. Interest yao si kwamba walikuwa waulize wanafamilia wanavyoishi pale nyumbani. Kwa hiyo hakutaka kujua kwamba okay, walipokelewa vizuri na utaratibu wote, kwa sababu katika hii dunia leo kuna watu huishi single mothers, wengine wako katika ndoa. So hao hawakubother about kutaka kujua mzazi wa kiume ni yupi. Lengo kuu ilikuwa ni kuposa Lauzi.
Kwa hivyo ataka kuniambia kijana Neema amekuwa msichana, anaweza kuposwa na akaolewa bila wewe kujua?
Okay, sasa hilo mimi kiupande wangu katika sheria zangu nitalijibu kikwangu mimi, lakini kimwingine sijui atalichukulia vipi. Lakini kama washapendana na mtu na mamake yuko na washaridhia na labda niko mbali, hatua inaweza fuata tu nyingine.
Ukiwa mbali ufahamishwe ama usifahamishwe?
Okay, sasa hilo nadhani mzee, naona unaenda overboard sana. Naona maswali hayo ungeelekeza kwa mama mkwe ingekuwa bora zaidi. Naona unaelekeza katika upande usiofaa. Yeah.
Sasa basi, Lauzi ni mwanangu. Lauzi ulimkuta kwa mamake, mlioyafanya mkayafanya, lakini Lauzi kuna vitu ambavyo alikuja akanishtakia kama babake. Jambo la kwanza, kijana, Lauzi si ngoma ya kupiga kila mara. Lauzi alilalamika kwamba ulikuwa ukimtandika vibaya sana. Hilo ni la kwanza. La pili, Lauzi amelalamikia kwamba wewe ni mlevi, yule mlevi chakara, yule mlevi ambaye ni mlevi kupindukia. Unaweza utoke kwa nyumba ukose hata kuweka mahitaji pale, lakini kwa ulevi uko kule. Lakini ukirudi kwa nyumba mtoto wangu akizungumza, wewe ni wewe na makonde. Sasa basi, Lauzi alikuja akanishtakia. Lauzi alikimbia kwangu, alitorokea huko kwangu na akaja akanielezea, na bahati nzuri tukatafutana na mamake, tukaketi, tukajaribu kumhoji Lauzi, lakini kwa sasa nikikwambia kijana, sijui kama utatuambia vipi mimi na mama Lauzi. Ni kwamba Lauzi saa hii mapenzi ya wewe na yeye yamekwisha. Watu wanaoishi pamoja wanaishi kwa sababu ya mapenzi, na mapenzi yakiisha, basi watu wawili hutengana. Na nafikiri hata kuozeshwa kwenu, mlipoozeshwa mliambiwa kwamba mnaoana kwa hiari na mnaachana kwa hiari. Sasa binti yangu Lauzi amekatalia kurudi kwako. Huo ndio ujumbe tumekuita tukwambie, tukusikize, utasemaje? Kama nimeenda tofauti na maamuzi ya Lauzi, mama Lauzi, nafasi ni yako uelezee.
Sasa kama mimi nieleze zaidi ya hivyo ulivyoeleza, na mwanao alikutafuta akakwambia wewe hayo maneno mpaka ikabidi achane na babake Neema. Sasa alikuja kwako akakueleza wewe?
Lakini mama Lauzi ukikumbuka vizuri, baada ya kwamba ameelezea, kuna kikao tulifanya na Lauzi na nikamuuliza Lauzi mbele yako. So sitaki nionekane huyu bwana mimi ndio nakata maneno. Yale uliyosikia pale, kauli ya Lauzi akizungumza, izungumze hapa, huyu naye asikie, ili tumpate jawabu lake.
Hayo alomwambia basi ndo hayo, manake Lauzi alikuja kushtakia na akasema kwamba bwanake ni mlevi, hampi mahitaji mazuri ndani ya nyumba, akija ni kulala, hajui kama mtoto amekula pia naye yeye ni kulewa tu, na akija alale, Lauzi akiongea yompiga. Lakini mimi hakunishtakia, alikuja kushtakia wewe. Ndo ikabidi tukae pamoja, ndo na mimi pia akanambia, sasa ndo nikasikia hilo jambo. Lakini hakuna siku Lauzi tangu awe na babake Neema anishtakie kama oh anipiga sijui kunifanya nini. Hajawahi, alikuja kushtakia wewe, ndo kaja tukashikana hapa tukasikiza sote.
So mi ningependa tu kuuliza babake Neema kwa step by step. Shtaka la kwanza ni kuwa ulikuwa unampiga Lauzi tena vibaya, na tukikumbuka mwanzo alikuwa akiambia mama, mama alikuwa anakuunga wewe sana mkono, kwa sababu kutokana na kile ambacho tunakifahamu kufikia saa hizi ni kuwa umemsaidia sana Lauzi, si ndio? So ni kweli ulikuwa unampiga Lauzi ama ni kwa sababu kitumbua kimeingia mchanga ndio Lauzi anakuwekelea haya maneno?
Okay, hilo nitalijibu nikiliweka hivi. Lauzi tumeishi kwa upendo, Ni binti mwingine ilikuwa nimempenda kwa dhati sana, na nikisema kwamba Lauzi katika maneno yote anayozungumza kwa mzazi wake wa kiume, angekuwa na ukweli angeyazungumza kabla haijafikia pointi hii, lakini kwa sababu tumefikia huku ndo anajaribu kumjaza maneno mzazi wake wa kiume, naona itakuwa si.
Wewe mwenyewe ushainua mkono na ukampiga Lauzi? Hiyo ndio swali langu yani.
Okay, mimi katika maisha yangu ya ndoa na Lauzi niliinua mkono siku moja tu, Lauzi alipokuwa akiongea kwa sauti kubwa sana, na nilichukua usukani kama mwenye boma wa familia ya, lakini sikumpiga Lauzi, nilimuinulia mkono kwamba alikuwa ni anyamaze kile alikuwa anazungumza, kwa sababu alikuwa anaenda overboard sana na maneno ambayo si ya heshima.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unachukua kama discipline ya mwenye boma.
Yeah, kabisa.
Umekuwa mlevi kiasi kwamba huwezi kumbuka kuna mahitaji kwa nyumba ama Lauzi anakuwekelea maneno?
Okay, mimi katika ufahamu wangu ama nilivyolelewa na baba na mama, mimi si mlevi. Yeah, mimi si mlevi.
Okay, unajua kulewa haimaanishi ukunywe sana nini. Kuna ile mtu anakunywa pombe lakini tunamjua kama tukikupata Mangweni na unakunywa na wenzako tunajua wewe ni mlevi. Tukikupata klabu una dance na walevi na unakunywa tutajua wewe ni mlevi, si ndio? Inaweza kuwa kuna siku ulipitiza, kuna wakati mwingine umekunywa kidogo, akiongea hivi na hivi inakuwa ni haumpi amani. Kenya tunauliza wewe unakunywa pombe. Okay, kwa ufupi wewe unakunywa pombe.
Nakunywa tu kidogo kidogo.
Yeah.
Yeah.
So katika hiyo kunywa kidogo kidogo ushai kunywa alafu ukakuja kugombanisha mke wako?
Kwanza hata uzuri, siku nikigusa pombe ndo naonyesha mapenzi sana kwa bibi yangu ilikuwa. Nakumbuka hata mmenikumbusha sana yani. Yaani ndo nakuwa jovial sana. Yeah.
So do you think Lauzi in any way ako nadanganya everybody? Because kuna huge number hapo, almost 50,000 people who are watching.
Yeah.
Unaona? And we'll have a session with you na Lauzi. Sababu saizi kenye unasema makinika sana, Lauzi asije akayasema mbele ya wazazi.
Okay, mi nakumbuka hata Lauzi mwenyewe alikuwa akinipongeza sana siku nikitumia kileo. Yaani inamuonyesha mapenzi ya dhati sana. Nakumbuka siku moja alienda akaninunulia kileo kwa sababu alikuwa anahitaji tupige story sana. Yeah. So sijampiga Lauzi kwa sababu ya ulevi. No, hiyo nakataa.
So baba, hapa tuna ni watoto wanatucheza ama?
Unaona mimi nilivyomsoma huyu kijana, hata appearance yake ukimwangalia ni mlevi tosha. Wacha tuzungumze ule ukweli. Wacha tuzungumze ule ukweli. Unaona hapa tuko hapa kuchezeana akili. Hapana. Anaonyesha Lauzi alipokuja nyumbani, anasema alimnyoshea mkono siku moja. Na Lauzi alikuja nyumbani amefura mdomo, mahali fulani kumepasuka. Hiyo ilikuwa imetokeaje? Na yeye anasema kwamba alikuwa hampigi huyo.
Sasa mzee, naona kidogo unajaribu kunijaribu imani. Ni kwamba ni hivi. Kama Lauzi alikuja amefura amekwenda wapi? Sasa tunaweza sema ni hao watu wake anakutana nao huko ambao wamemfanya sasa hata ndoa imeyumba. Hao ndo wamemfanya amefura huko, lakini si mimi. Mimi nakumbuka bado sijamfanya Lauzi kufura wapi wala nini.
Sasa tusiende wapi, tusiende wapi wala wapi kijana.
So hayo ya huyo mtu wenu huyo.
Binti yangu amesema hana haja nawe.
Sasa hayo kwanza kwangu ni mageni hayo. Mimi nikuja, yani mimi niko hapa kwa lolote tu. Yaani mzee mimi nakuta fresh tu. Mimi nimekuja kubainisha okay, mimi nimekuja kwa mwito tu nisidarau. Lakini mbona naishi fiti tu. Yeah, mimi ninachotaka ni kile okay, mmeniita, nimekuja kwa mwito wenu, nataka nijue kile mmeniitia ni nini. Ya hiyo tu. Sikuja hapa kuomba msamaha, sikuja hapa.
Nikuweke wazi kijana, nikuweke wazi kijana. Wacha nikuweke wazi. Tulichokuitia hapa ni kwamba binti yangu hana haja na wewe tena. Penzi limefikia ukomo.
Alafu mzee, ngoje nikujuze. Mimi ngoje narudia tena mzee, huu ni mwili wa mapenzi, si mwili wa ndondi. Yaani naishi fiti na binti yote yule inakubalika kwangu ya.
Unasikia sauti hiyo? Unasikia sauti hiyo? Unasikia sauti hiyo?
Yeah, nasikia.
Unajua si ni wale vijana wa karne ya saa hii.
Huyu ndiye mkwe wako huyu. Huyu ndiye mkwe wako huyu.
Mbona wataka kutuchanganya?
Yaani sisi
Ha?
ni wale vijana ambao sasa tunajichanganya na mtu yote yule, yani hatupimi, yani tuishi fresh yani ya kabisa. Mimi bado umri upo, umri wa kuwekeza, naweza wekeza na nikawini binti yote yule ya. Yaani sishangai tu. Bora tu mtoto wangu ninaye namlisha na anakula na vini.
Dude hili mama Klausi uliliokota wapi wewe?
Unamtia mashakani.
Endo kamuulize mwanao Lauzi aliokota wapi huyu mwanamume, usiniulize mimi.
Hii ni shida gani hii?
Endo kamuulize mwanao Lauzi, huu mwanamume alimpata wapi?
Majibu hayo anayazungumza hapa wewe. Kitu gani kilikupendeza mpaka unamwozesha?
Mimi nakwambia muulize mwanao Lauzi, usiniulize mimi kabisa.
Kwanza hata kuishi na Lauzi ilikuwa anafanya mandevu yangu hayaendi mbele, lakini sasa yani kutoka niachane na Lauzi mandevu yangu yasonga vizuri kabisa yani.
Sikia sauti.
Yani nakuta naishi maisha fiti kabisa.
Nasikia sauti hiyo. Sikia sauti hiyo. Kuna mtu hapo? Hapo kuna mtu hapo.
Nakwambia yote hayo muulize mwanao, usiniulize mimi.
Alafu hata mimi nakumbuka mzee, unajua mama hajafunguka, lakini imekuwa msaada sana katika maisha ya hawa wawili, mama Lauzi. Nimechangia pakubwa sana. Lauzi nimemwezesha akaenda akaigiza filamu mjini, ndo akakutana na huyo mtu akamkoroga akili. Hilo yote haja kwambia. Nimemwezesha Lauzi, nimetumia mali zote sasa babangu mwenyewe nimetumia mali ya babangu kumwezesha Lauzi. Hilo haja kwambia. Analokwambia wewe ni kumuinua mkono kumpiga Lauzi. Muulize mwanao.
Kwa hivyo sasa wataka kuniambia ile misaada ambayo ulikuwa kumsaidia mama Lauzi, ulikuwa umetegesha huo binti, umuwini huo binti kwa sababu ya misaada unaoitia hapo ndani.
Okay, sasa kwani kusaidia ni hiari, lakini sasa unajua kama
Kwako si hiari, ulikuwa umetegesha kitu fulani, lakini sahi nimekwambia binti yangu hana haja na wewe.
binti yako alipagawa mzee tu, yani unajua nimekwambia huu mwili wa mapenzi yani amepagawa fresh ya. Lakini usitie shaka sana, usitie shaka.
Mbona nikuulize babake Neema, wewe ulikuwa unangoja siku ifike tu ya kuachana na Lauzi kwa sababu ulikuwa umemchoka, ama ulimaanisha kabisa huyu ni mke wako mwenye ulitaka kuwa naye kwa maisha?
Okay, mimi Lauzi nimempenda, ni msichana mzuri sana. Tumeishi kwa ndoa kwa uzuri, unaelewa? Lakini katika huu mfarakano ulioingia kati baina yule bwana kukutana Lauzi, kumdanganya, kufanya yote yale, unaelewa? So mimi nikakuta kwamba ile thamani yangu kwake imeshuka sana, unanielewa? Na baada ya kwamba niko kwa sintofahamu, kuna matukio mengi sana yanafanyika. Mara nisikie wazazi wako wanataka kunirudishia mahari, mara nisikie hivi Lauzi anasema hawezi ishi na mimi tena. Unaona, mimi nipo nasikiza kauli zao, unanielewa?
Kwa hivyo wewe saa hizi ukiachana na Lauzi ni nini utahitaji kutoka kwao, ama tu yaishe hivyo? Kwa sababu huwezi kuwa umelipia mwanamke mahari, ushazaa naye, alafu ikitokea tu kauli ya kuwa mnaachana, wewe tu unasema ah, ni sawa, wewe enda. Kumaanisha huyu mtu hata hizi mashtaka anatoa labda hakusema wewe unadanga huko nje tena.
Okay, mimi kitu ambayo ipo ni kwamba kutoka kwa wazazi, unaelewa? Mimi nahitaji wanifidie mahari yangu. Ni si kwamba naitisha mahari kwa sababu na uhitaji wa hela sana. No. Kuna wengi sana nje wanahitaji misaada. Kuna watoto mayatima, unaelewa? Wale watoto hawana malazi. Naweza enda hata children's home nikanunua chakula nikaenda kapea, unaelewa? Kama donation yangu tu kwa ile mahari watanirudishia, lakini si kwamba nahitaji mahari kwa sababu eti inisaidie kimaisha. Yaani mimi katika mambo hayo simo kabisa. Ya, waelewe hiyo tu. Na kivyovyote vile yani mimi watarudisha mahari, ya, kwa sababu utaratibu wetu ama desturi yetu sisi lazima uregeshe mahari. Ya.
So mzee,
Mimi kama baba Lauzi, ile kukuita hapa nimekuita kwa sababu yake. Niko tayari kugharimia kila gharama uliotumia ili uachane na mtoto binti yangu kabisa. Wewe ni una mwili wa mapenzi, mwili wako ni mwili wa mapenzi kama ulivyoniambia hapa, utakwenda fanyia mapenzi kwengine, si kwa binti yangu. Lakini kwa gharama zako ulizozitumia niko tayari kuzigharimia na kuzilipa ili tuachane vizuri kabisa. Umenielewa?
Ya, nimekuelewa mzee.
Make Lauzi, wewe unasemaje? Sababu ni kama hata babake Neema pia alikuwa anangoja siku ifike ya yeye kuachana naye.
Kwa hivyo babake Neema, umeridhika kuachana na Lauzi?
Okay, mimi hilo mama nitalijibu kwamba hivi. Hata Les Wanyika mwimbaji maarufu nchini aliimba akasema, sina makosa, una chako nyumbani na mimi na changu nyumbani.
Haya, ni sawa.
Mama Lauzi, mwili wake ni mwili wa mapenzi huyu.
Mimi bado nilikuwa namalizia mzee, bado naendelea.
Mwili wa mapenzi huyu, mwili wa mapenzi.
Mzee, taratibu nilikuwa namalizia kidogo.
Hujamuelewa Mama Lauzi jinsi alivyotuambia huyu kijana?
Sasa mwili wa mapenzi huo ni mapenzi na Lauzi ama ni mapenzi na wewe ama ni mapenzi na mimi? Ni mapenzi yao na Lauzi wake, sio?
Si Lauzi. Kama ni mapenzi na Lauzi, Lauzi angebaki hapo.
Mimi nilikuwa naeka hivi kwamba nimesema nimetangulia kusema kwamba mwimbaji Les Wanyika alisema nyinyi mna wenu nyumbani na mimi na wangu nyumbani.
Neema.
Chuki ya nini?
Maneno haya.
Mtoto wenu mnaye Lauzi na mimi na mtoto wangu Neema nyumbani.
Maneno haya.
Chuki ya nini baina ya mimi na nyinyi?
Na kwa nini uitishe mahari wakati huyu Lauzi pia ashakuzalia?
Sina makosa. Okay, mimi naitisha mahari kufuata desturi na mila ya kabila yetu. Siitishi mahari kwa sababu ya fidia kwamba nahitaji hela. Nataka mnielewe kimakini kwamba mimi nahitaji hiyo hela kuenda hata kusaidia watu wanaohitaji zaidi ya yeye. Unanielewa? Yeye ametafuta mahali kwa kujistiri kwa kina Shikanda. Mimi nataka nitumie mahari hiyo kusaidia wale ambao hawajiwezi, kwa sababu ni suna nikisaidia watu ambao hawajiwezi katika dini yetu. Wao wanafahamu wao wazee. Yeah.
Kupiga mkeo ni suna? Kupiga mkeo ni suna? Kulewa ni suna? Mbona unataka kunikasirisha wewe?
Sasa mzee ukileta, nimekwambia nilivyokuambia, mimi nimekwambia cool down
Unaleta mambo ya suna hapa?
Sasa ukae tukuja kusuluhisha mambo, mbona nawe pia wataka kunipandisha?
kidogo kwa sababu unaona mzee. Okay.
Ananiambia ananitajia mambo ya suna. Kulewa ni suna?
Jijitolea.
Kupiga mke ni suna?
Okay, unajua usisikie mtu anapiga bibi yake ama nkosana na bibi yake ukatafuta sababu nyingi za ndani. Kuna siri zingine ambazo siwahi kuexpose hata kwa wazazi. Yeah. Siri nyingine za kitandani siwezi expose kwa wazazi kwamba eti nilimpiga Laura kwa ABCD. Nyingine siwezi elezea hapa. Yeah. So ukiona mtu haelewani na bibi yake kimpanki aina fulani, ukifuatilia sana kama mzazi inaweza fikia mahali hata ni aibu. Yeah. Kwa hiyo vitu zingine si za kufuatilia sana. Yeah.
Mnapoachana si mfarakano umeisha?
Okay, mimi mzazi hata ona mzee, mimi hata sina shida kuachana na mtoto wenu. Yaani nimekwambia sikuja hapa kuwarai kwamba niishi na mtoto wenu. Nimekuja hapa kukusikiza kauli zenu mwasemaje. Unanielewa? Ya, sikuja hapa kurai mtu yoyote kwamba niishi na mtoto wenu. Mimi nimekuja hapa kujua mna mikakati gani ya kunirudishia mahari yangu. Hiyo tu ndio imenileta hapa.
Lakini yote yote mia mimi ndo lokuozesha ule msichana, na tulikuwa tukiishi shamba la babako, na ndo kapatana na ule msichana tangu ni mdogo.
Ndio mama. Ndio.
Msaada ulitoka kwa babako kumsomesha Lauzi, ndo tukaelewana, ndo mkaja mkaoana na Lauzi. Ndo nimekuuliza mimi, umeridhika kuachana na Lauzi?
Mimi nimeridhika kuachana na Lauzi kutoka na kauli zenu na kauli za Lauzi.
Na kwa kauli lako.
Na kauli langu pia nimekubali kwa sababu kidini mtu akitaka talaka, Lauzi nakumbuka alihitaji talaka. Na mimi nikampa talaka, niko tayari kumpa. Kuna wazazi wake wenyewe wamekiri kwamba wako tayari niachane na mtoto wao. Mimi sina otherwise kuachana na mtoto wao. Yeah. Na mama, msaada wote mmepata kwa mzazi wangu. Hiyo ilikuwa ni msaada mnapewa tu, si kwamba ilikuwa ni mvuto kwamba nipate binti yenu, no. Binti yenu labda alijipiga.
Msaada ulitoka na wewe ukapata bibi.
Na wakati mama anasaidiwa mzee tulia, mimi wakati mama anasaidiwa na babangu mzazi, mimi nashangaa mzee alikuwa wapi wakati huo?
Msaada ulitolewa na bibi ukapata.
Sasa hii amejitokeza kwa sababu kuna magombano, mtoto amekuwa mkubwa, sasa ndo amejitokeza leo hii. Maana mimi sikuwa namfahamu mzee. Yeah.
Sasa hiyo misaada yenu mliopeana mkamtumia binti yangu kama chambo, sahihi mapenzi hakuna. Nimekwambia niko tayari kugharimia gharama zote, binti yangu hana haja na wewe.
Sasa yaani mzee, unajua mzee kimpango mzee ananifurahisha kwa sababu anaita binti yake wakati ndo amekuwa mkubwa, ndo anaita binti yake. Wakati ni mdogo analewa na mamake, alikuwa si binti yako.
So yote tisa umesikia kutoka kwa babake Lauzi na mama umemuuliza mwenyewe kwa sababu wewe ndio ulimpeana kwake.
Mimi ndo nilompeana.
Baba Neema mwenyewe ashasema. Nataka tu umuulize, labda hii ndio mara ya mwisho kumuuliza kama ameridhia ama ni kwa sababu tu ya kauli ya wazazi wake.
Ndo nimekuuliza tena, umeridhika kuachana na Lauzi? Roho yako ni safi?
Mimi nimeridhika mama. Ya, nimeridhika na sina shida nayo. Yaani niko fiti tu mada ya.
Sije ukasema umeridhika kishingo upande, hata unapo njiani na gari yako natoka kisimani utake kunikanyaga.
Mimi mada bado mimi nitakusaidia kama nilivyokuwa nakusaidia zamani. Nitakubeba kama mamangu mzazi, sina chuki na wewe. Nakuombea kila laheri mada.
Nashukuru kwa kuridhia yenye umekubaliana kwamba umeachana na Lauzi kwa roho safi. Mungu atuweke.
Hata mama anakuombea pia siku mjukuu wako hata aje azae mtoto wa kike.
Naomba Mungu anibariki nipate mtoto wa kiume kutokana na binti mwingine nitakayemuoa, tuje tuunganishwe na uhusiano tena.